Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Nimekwambia hivi, tumeenda naye na tutarudi naye. Yuko Komoro kwa ajili ya kufanya show ambapo show yake hiyo anaifanya siku ya leo tarehe 10. Kwa hapa bwana Zuchu ameweza kuposti hapa video ambazo zinaonesha misafara ya Zuchu huko Komoro. Magari ni mengi kweli kweli, lakini pia unaweza kuona hapa magari karibia 20 kabisa, sio 20 tu, karibia 30 yote yako katika kuhakikisha kwamba Zuchu anakuwa ni gumzo Komoro. Lakini pia watu ni wengi kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema oh bwana, mbona hatuoni watu? Haya, wapo watu, kwa sababu siku ya jana niliweza kuwaletea watu video wakasema jamani, mbona hatuoni watu na nini? Haya, leo bwana Zuchu kaweza kuposti, watu ni wengi kweli kweli ambao wameweza kumpokea huko Komoro. Unaona bwana, watu ni wengi sana, waandishi wa habari kama wote, watu wanataka picha, watu wanataka nini kwa Zuchu. Zuchu bwana ni brandi kubwa. Unaona bwana. Alafu hapa tu WCB Wasafi ameposti na kusema Zuchu alivyowasili na kupokelewa kama malikia au kimalikia katika ardhi ya Komoro. Yakaja akasema alafu ghafla tu eti unavunja mkataba na WCB, ukiambiwa ulipe milioni 900 unang'aka. Umesahau kwamba umesahau wamekufikisha wapi, na watu wanaanza kumtukana Diamond Platnumz, hawajui hao amewekeza pesa zake kwa mtu. Yakaja akasema kwamba huyu Zuchu kuvaa hajui kabisa, yani ni mchafu mchafu tu. Yakaja akasema kwamba wewe unayejua kuvaa uko wapi sasa? Yakaja akasema kwamba inageuka maradhi chuki unapoilea, kwamba inageuka maradhi chuki unapoilea. Yakaja akasema niko dunia nyingine mie. Yakaja akasema kama wewe ulivyo kwamba kama wewe ulivyo hujui kuvaa, una lolote kwa Zuchu. Yeye anavaa anavyojisikia, sio kama wewe mpaka ukadange upewe 20,000 upewe 2,000 ndo ukasuke kwa shida kwenda huko. Yakaja akasema yani binadamu bwana, unamuita mwenzako mchafu wakati ana pesa. Mwenzangu na wewe, mwenzangu na mie, hata airport hujawahi kufika. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema acha ujinga wewe. Unajua chupi yenyewe chafu kazi kwamba acha ujinga wewe. Unajua chupi yenyewe chafu, kazi kufuatilia tu maisha ya watu, kenge wewe. Yakaja akasema mjinga wewe. Anasema kwamba nguo moja Zuchu kwa bei aliyonunulia wewe zako ni 10, hata uziwezi bei za nguo zake, ushamba tu. Sasa hapo huyu hapa akaja akaanza kuwajibu watu moja moja. Huyu akaja kama huyu hapa akaanza kusema kwamba wewe ushawahi by the way hapa ameanza kutukana na bwana. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba wewe panya buku wewe, anasema wivu unakusumbua, tafuta hela, eti Zuchu ajui kuvaa. Wewe unavaa nini cha maana? Wivu tu unakusumbua, kubwa zima hovyo. Du, wamemshambulia kweli kweli huyo. Nadhani hatarudia tena. Yakaja akasema wewe na sura yako hiyo kama uchi wa babu yako na makalio yako hayo ya rangi mbili hayo yaliyoungua na cream. Yakaja akasema kwamba sasa kama unajua kwamba sasa kama unajua nini maana ya maisha, mbona yanakutoka makasiriko yasiokuwa na maana? Mama umeingia kwenye mama umeingiaje kwenye comment? Okay, by the way hapa ameanza kubishana wao kwa wao. Yakaja akasema mdomo koma, kapendeza mwenyewe, akavaa kama Wakenya. Huyu akaja akasema kwamba ila sio Wakenya wa pwani jamani, kwa sababu kwamba wanahisi Wakenya sote tupo sawa kwa mavazi na Kiswahili kibovu. Anasema kwamba waeleweshe huku kwetu kwamba huku kwetu kuze Kiswahili kama cha Zanzibar pamoja na mavazi. Anasema huku kwetu kuze, huku kwetu ndo wapi? Au ndo hapa ambapo amesema Zuchu kavaa kama Wakenya lakini sio Wakenya wa pwani.
So nadhani huyu hapa ndo akasema kwamba wanahisi wa Kenya sote tunavaa mavazi sawa na Kiswahili kibovu. Waeleweshe kwamba huku kwetu Kiswahili kama cha Zanzibar pamoja na mavazi. Yakaja akasema mimi nikajua kadada ka kazi kwenye ndege Kenya Airway. Yakaja akasema kwamba ndio maana amepanda KQ. Yakaja akasema tena kapendeza sana mashallah, kwa sababu kwamba wa Mombasa mshazoea magazini yenu ya ming'aro, fashion zingine wacheni ziwapite. Alafu mishangazi kwamba alafu mishangazi bomas mambo ya mirenyo na genzi mtaelewa wapi? Anasema tafuteni miswala mkatubu, miaka ishakwenda. Yeye akaja akasema asante Muislamu mwenzangu, akutubu ni kwetu sote. Kidole ukimnyoshea mwenzako kumbuka vinne vinaelekea kwako mwenyewe. Yeye akaja akasema pia kwamba kwa nini Wakenya jamani? Kwa sababu kwamba hapo kwenye soksi nyeupe sasa du. Yeye akaja akasema kaenda na kofia ya Bobi Wine. Yeye akaja akasema kwamba kofia ya Chagulanyi. Yeye akaja akasema kwamba bora hata hiyo kofia kuliko hizo soksi alizozivaa, tena nyeupe, angetafuta za rangi yake basi. Yeye akaja akasema kwamba huyo ni malikia sio malikia kwamba huyo ni malikia sio mamalikia mafala ninyi. Yeye akaja akasema pia kwamba mganga wa Zuchu kamzidi mganga wa Mac Voice na Ibra. Yeye akaja akasema mpumbavu sana wewe, kwa sababu kwamba umesahau dada yake Boss Darlene. Yeye akaja akasema kwamba my beautiful Zuchu, Samia wa muziki ndio huyo. Yeye akaja akasema pia kwamba unajikuta nani kwanza, hiyo shingo kavu. Yeye akaja akasema kwamba kwa nini unaogopa kujiweka mitandaoni? So inavyoonekana huyu hajaposti picha hata moja. Haya bwana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.